Ya mama, hebu tuongee kidogo. Nimepata mchumba na nataka nioe. Je, ni ng'ombe ngapi utadai? Mwambie mjomba ajiandae. Tena baba mkwe amekaza, tutoe za kutosha, iwe fedha au mali, mambo yaende.
Na mkoti wa mjomba tutanunua, kanga ya shangazi nayo iwepo. Kwenye ndoa babu na bibi kabisa wasikose, wasikose uhondo. Nataka watu wote wawepo, wawepo.
Baada ya ndoa, ya ndoa, ya ndoa. Baada ya ndoa, ya ndoa, ya ndoa. Tushaongea, tutajikabidhi kwa Mungu hata baada ya ndoa baby. Tushaongea.
Wamefurahi, wamemkabidhi mtoto wao, na hivyo nimewapatia nafasi ya upendeleo waweze kuanza. Ninayemwona amevaa gauni. Wamependeza, wamefurahi sana. Wamevuka milima, wamevuka mabonde, wamekuja kumkabidhi binti yao. Na mimi sina budi kuungana nao. Hao ndio wazazi wa bibi harusi Scholastica. Wamemlea na leo wamemkabidhi rasmi, na ndio maana nimeona waanze wao.
Wanapiga kwa mwendo mzuri kabisa pale kweli.
Oh, haleluya.
Tushaongea hata kifo kije kitutenge. Ibada ya ndoa baby.
Baby.
Baada ya ndoa tukawasalimu na ndugu zetu.
Hao ni wazazi wa bwana harusi.
Naona wazazi wa bwana harusi.
Wakiongozwa na mzee babu mwenyewe.
Wanafurahi kweli kweli.
Lakini kaka yake babu yupo.
Namuona kwa mbali.
Mnyenyekevu kama babu. Haleluya.
Sasa mnaweza kuketi wakati tukisubiria taratibu zingine kuendelea.
Tutakuwa na ratiba nzuri. Kwa niombe ma MC pamoja na mafundi mitambo, muziki wowote unaoamsha hisia za kucheza usipigwe ndani ya kanisa, na hivyo utaratibu ufuatwe. Lakini huku.
Karibu bwana harusi kwa ajili ya kutambulisha upande wa familia yako, wazazi, shangazi, nani, kwa ajili ya
Asante MC. Sherehe ni safi.
Safi.
Binafsi nayo furaha ya pekee kuona umati huu wote wamekubali kuja kuungana na sisi. Bwana awabariki. Baada ya kutoa shukrani hizo kwa ufupi, nipende kutoa utambulisho kwa ufupi pia kulingana na muda tulio nao. Kwanza kabisa nimtambulishe kwenu rasmi mke wangu halali,
Amen.
mpenzi wangu, msaidizi wangu halali,
Amina.
Scholastica Wile, namtambulisha kwenu na hivyo nikimshukuru Mungu pia kwa ajili yake. Anaweza akapungia mkono. Asante. Naomba niwatambulishe kwenu baba na mama yangu. Napenda nimsimamishe kwenu mama yangu mkubwa, karibu. Huyu ndiye amebaki kama bibi yangu kwa upande wa mama. Napenda niwatambulishe babu zangu. Kwa namna nyingine nawaita wadogo zangu kwa sababu mimi nina jina la kaka yao. Naomba niwasimamishe wapunge mkono kwa umoja wao.
Amina.
Naomba nimtambulishe kwenu bibi yangu, Bibi Rebeka.
Amen.
Naomba niwatambulishe kwenu baba zangu wote wadogo kwa umoja wao. Baba zangu wote wadogo kwa umoja wao.
Amen.
Naomba niwatambulishe kwenu wajomba wote, wajomba zangu, karibuni.
Amina. Mjomba ni mama.
Naomba nililete kwenu kundi kubwa, kundi la mashangazi zangu kwa umoja wao, karibuni.
Amina. Huo unasema shangazi ni baba, mjomba ni mama.
Naomba niwalete kwenu mama zangu wote wadogo kwa umoja wao, karibuni.
Amen.
Naomba niwalete kwenu ndugu zangu wote, kwa maana wale kwanza ambao ninazaliwa nao kwa umoja wao, kaka na dada, tusimame tupunge mkono. Wadogo zangu wote popote mlipo, msimame, natambua uwepo wenu.
Wadogo zako. Amina.
Niwalete kwenu, nilete kwenu shemeji yangu. Mimi na kaka tu mmoja kwa tumbo la mama, kwa hiyo na shemeji, natambua uwepo wake. Karibu shemeji, tupungie mkono. Wakati natambulisha bibi, hayupo bibi mmoja, wapo bibi wengine waliosalia. Naomba nimsimamishe bibi yangu mpenzi.
Nimtambulishe kwenu aliyeshiriki kunisindikiza katika sherehe ya leo.
Amina. Unaweza ukashangaa umesahaulika bana, wakati wewe ndio umesindikiza.
Naomba nikaribishe, natambue kwa Kwaya Chato Central ambao nao wamekubali, wametoka mbali kuja kuungana na mimi. Kwaya Chato Central kwa mmoja wenu, karibuni mpungie mkono mkutano huu. Katika msafara huu tumeambatana na viongozi wazee wa kanisa katika kanisa mahalia ninapoabudu Chato Central. Natambua uwepo wenu, karibuni.
Wazee wa kanisa mahali walipo. Amina. Yupo pale.
Na ambaye nimemsahau aniwie radhi, furaha imeshakuwa nyingi,
Amina.
nihurumie tu.
Kama sasa umemaliza bwana harusi, huwezi kumaliza wote.
Nashukuru.
Umesha summarize hapo, mkabidhi sasa maiki bibi harusi naye atoe utambulisho kwa upande wa kwake. Karibu bi harusi.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwidiwe. Mungu awabariki sana.
Amina.
Nyumbani mpaka tumefika huku kwa ajili ya kunisindikiza. Kwanza kabisa nitaanza na baba yangu pamoja na mama yangu kama wazazi. Popote mlipo, mpungie mkutano. Naomba pia nimsimamishe na kumtambulisha shangazi yangu mkubwa. Najivunia kuwa naye. Naomba apungue.
Amen.
Lakini pia naomba nimtambulishe babangu mdogo, pia aliambatana katika safari ya kunileta huku, apunge mkono.
Amina.
Pia niwatambulishe na kuwasimamisha wajomba zangu wote wawili, upande wa baba na wa mama, naomba wapungie mkono.
Amina.
Amina. Lakini pia naomba niwatambulishe dadangu mlezi nilipokuwa Chato, popote alipo apunge mkono.
Amen.
Lakini pia naomba niwatambulishe mama zangu walionilea nilipokuwa kule Chato. Sijawahi kulala njaa. Mungu awabariki sana wote, naomba wasimame na kupunga mkono. Wanakuwa Chato Central.
Amina.
Amina. Daktari na rafiki yangu ni mmoja wa watu ambao Yesu, naomba upunge mkono kwa mkutano.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi napunga mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina.
Amina. Nadhani mnajiuliza sana, kuna mtu nilimweka pending kidogo, sijamsahau. He is my baby daddy.
Amen. Chukue hiyo baby daddy. Kuna wengine hawajawahi kuitwa hivyo. Baby daddy. Asante. Kama umemaliza bi harusi utambulisho au bado unamalizia?
Nilisahau mtu mmoja, mdogo wangu aliyenifuata anaitwa Mwinga Wile Liambo, pote apunge mkono.
Amina. Mdogo wake anayemfuata. Nilitaka kumsahau bwana, watu wanaangalia hapa.
Mahali popote mtakapokutana naye ni mdogo wangu, yuko hapa Chato, yuko hapa Kigoma, anasoma hapo Kigoma Sport C.
Amina. Vijana wanaomba asimame kwa mara ya pili. Kwa mamlaka ya vijana na mruhusu asimame kwa kupungia mkono.
Hiki nilitamani tufahamiane wote, lakini hatutaweza kufanya hivyo. Mungu awabariki sana.
Amen. Sasa mara baada ya bi harusi kuwa amemaliza utambulisho wake, tutapata neno fupi kutoka kwa kanisa hili Maria, kutoka kwa mchungaji kama atakuwa na neno mahali popote alipo, tunamkaribisha kwa neno fupi. Baada ya neno hilo, ratiba yetu itaendelea. Mahali popote ulipo mchungaji, karibu. Kama yupo anaweza kuja mzee wa kanisa kumwakilisha.
Kwa dakika 3.
Nafsi nina furaha kuwaona hawa. Ninayo mengi ya kueleza, lakini kwa sababu MC amesema dakika 3, basi mimi nisome maneno machache kutoka Wimbo ulio bora 8 fungu la 7 inaweza kututia moyo na kisha nitaomba. Fungu la 7 inasema, maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo, wala mito haiwezi kuuzamisha. Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yote ya nyumbani mwake, angedharauliwa kabisa.
Kweli.
Katika umri wangu huu nimeona wanaume wengi na wanawake wengi wakitaka habari, kujua habari za mume wake au mke wake, wanauliza rafiki zao. Sasa wewe Mbavu na mwenzako, ukitaka habari za Mbavu Scholastica, mtu sahihi wa kukupa taarifa sahihi ya kile unachokitaka ni Abbas Mbavu.
Amina.
Na Abbas Mbavu, ukitaka habari za dhati zinazomhusu mke wako, chochote umesikia, mtu sahihi wa kukupa majibu sahihi ni mke wako. Kwa hiyo Mungu awasaidie, awaongoze katika haya. Unaweza kurejelea baadaye kusoma. Nimesoma 8 wimbo ulio bora 8 fungu la 7. Awasaidie na kuwaongoza. Mchungaji amesema mengi, lakini machache hayo na yale mengi ambayo wamesha waasa wazazi na mchungaji muyashike.
Amina.
Baadaye nitakuja hapa kuleta zawadi ya kanisa, kwa niaba ya kanisa, pengine nitasema neno moja pia. Baada ya kusema hayo machache,
Ufungue na kufungua kabisa, maana ndio tulikuwa tunaifungua sherehe rasmi kwa ombi na utakuwa umeifungua rasmi.
basi naomba sasa niombe. Wanaoweza msimame, wanaoweza msimame kwa kuwa nyinyi basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mwema, asante kwa kuwa umekubali kwamba saa kama hii wana na binti zako tukutane kwa ajili ya kusherekea na kushuhudia ndoa hii takatifu kati ya Scholastica na Abbas. Tunakushukuru kwa ulinzi wako na wema wako tangu mwanzo ilipotangazwa mpaka sasa. Katikati ya furaha, vifijo na nderemo hivi, tunakusihi kwa njia ya Roho yako Mtakatifu tuongoze, tulinde, tutunze, tufunike na neema yako na damu yako, na mwisho sifa na utukufu vikakurudia wewe. Ndoa hii iliyoanzishwa leo na zile nyingine zote ambazo zilikuwepo tangu mwanzo tuliposikia fundisho la leo, wote kwa pamoja tukajengwe na maneno ya mchungaji aliyoyasema, tukajengwe na maneno yako, na mwisho wote tuandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Tunaacha mapenzi yako atimizwe, tukiamini utukufu wako utatawala mwanzo hata mwisho wa huduma hii, kupitia jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amina. Asante mzee wa kanisa, Mungu akubariki. Na hivyo tulisema matroni wanasogea eneo la meza ya keki tayari kwa kukata keki, na wanahitaji msaada wa Yesu Kristo katika familia yao ambayo imeanza leo rasmi. Jina la ukoo hilo limeshaanza. Mr. and Mrs. Abbas Mbavu ndio hiyo keki itumike kukata. Na wakati huo sasa wameshika kisu kuonesha umoja. 2, 3.
1, 2, 3.
Amen. Haleluya.
Amina.
Na hivyo sasa hicho kisu wamkabidhi matroni aweze kuwasaidia, maana nyie leo ni watu wa muhimu sana, sije mkachoka na bado kuna kazi nzito mbele yenu.
Keki hiyo kwa uzuri matroni ili aweze kusaidia, msije mkachoka. Matroni awasaidie.
Sasa anapokata MC,
Atakuwepo mwakilishi upande wa wazazi wa kiume, atakuwepo mwakilishi upande wa wazazi wa bibi harusi. Baada ya hapo tutapata yale makundi maalum maalum, na baadaye Naona anamwambia tukichukua kama hii itafaa sana. Hamna hiyo, subiri kwanza tuone labda itakuwa ni wanaelekezana hapo vizuri kabisa.
Kabisa. Na hivyo wanajichagulia staili zao.
Ili
Sisi kazi yetu ni kukaza macho tu.
Amina.
Hamna.
Amina.
Amina.
Mara baada ya tukio hilo tutamuomba bibi harusi achukue keki na kuwapatia upande wa wazazi wa bibi harusi.
Wa wazazi wa mume wake. Alafu basi tunamruhusu aweze kuwapatia wazazi wake keki.
Naona wanapokea kwa uzuri kabisa.
Mnasemaje?
Amina.
Amina.
Naona wazazi wanapokea sasa.
Wazazi wanapokea, wanafurahi, wataenda kula huko.
Maharusi wetu watarudi kwa ajili ya kuwapelekea wazazi upande wa bibi.
Sasa upande wa mwanaume, haleluya, semeni amina, semeni amina tena. Jamani, hiyo ndio heshima ya watu wa kwetu Mbeya. Naona wengi wanashangaa, yaani sisi huyu kijana ni mheshimiwa kwetu.
Baada ya hapa maharusi wetu watawapatia kamati ya maandalizi keki hii, na mwakilishi wa kamati anaweza kusogea kuja kupokea keki hiyo. Wanakamati waliohusika kwenye maandalizi ya sherehe hii wasogee.
Wanakamati kama
Hata wale kamati ya chakula wanaweza wakasogea kupokea keki kwa niaba.
nadhani hii keki ingeenda kwa huku kamati jinsi ilivyo. Mimi ni mama mcha Mungu, nitaifikisha.
Amina, amina.
Haleluya.
Ya baada ya kamati tutakuwa na keki ambayo watapatiwa wachungaji. Maharusi wetu watawapatia wachungaji kwa ajili ya shukrani namna ambavyo wameshiriki kuliendesha hili tukio.
Wakati huo tunajiandaa,
Shemasi mkuu, kama upo mahali usogee hapa, shemasi mkuu wa kanisa hili.
naomba uniambie utuletee hapa, lakini kama ni zawadi za watu binafsi, yani mtu mmoja mmoja, mjiandae. Lakini baada ya zoezi hili tutaanza zawadi na tutaanza na wazazi wa kiume waweze kumpatia mtoto wao zawadi. Najua kwamba kule tayari kwenye send off mambo mengi yalifanyika, ingawa tutapata nafasi nyingine ya kuweza kusema.
Basi naona upande wa bibi harusi wamehitimisha zoezi la utoaji wa zawadi. Tukaribishe wazazi upande wa bwana harusi. Karibuni.
Upande wa bwana harusi, karibuni kwa zawadi.
Safi.
Safi.
Sisi ni wanachama wa kikundi kinaitwa Fumacha, ni kikundi cha wajasiriamali Chato. Kirefu chake kinaitwa Fukuza Umaskini Chato. Sasa Abbas Mbaru ni mwanachama na yeye mwenyewe ni shahidi ambayo tumempatia.
Amina.
Lakini pia kwa niaba ya wazee wa kanisa kuna zawadi ya kanisa ambayo iko hapa.
Niaba ya wazee wa kanisa, na mimi ni mke wa mzee wa kanisa pia, msije mkanishangaa kwa vile wao wameenda, ngoja nichukue hili jukumu. Tunawapatia kitabu cha nyimbo, tunawafahamu wote ni waimbaji wazuri, na katika ibada watakazokuwa wakizifanya tunaomba wao wanaimba kwanza nyimbo ambazo zinapatikana kwenye kitabu hichi hapa cha nyimbo za Kristo.
Amen.
Alafu pia tunawazawadia Biblia. Wote tunajua ukitaka kuwa tajiri ni humu, ukitaka kuwa na hekima, chochote unachokitaka ni humu.
Humu.
Kwa hiyo hii pia ni zawadi yao.
Amina. Amen.
Wakati wengine wanakuja nyuma, hao wamekuja. Amina. Zawadi ziende kwenye meza moja kwa moja jamani, mtafanya na urembo waliopeleka utatoka.
Zawadi ziwekwe moja kwa moja, tunawapongeza maharusi wetu. Sio wote tena tunawafunika, tunawapataje?
Kila mmoja akimpisha kichwani urembo wake aloweka utatoka jamani, hata nyie mnajua.
Hapana. Tupeleke zawadi, tunawapongeza kwa mikono maharusi wetu vizuri.
Ekeni mezani.
Tuongeze, ongeza.
Amina, unaweka kwenye diaba mpaka diaba lijae.
Ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Amina. Amina.
Ndio unahusika kutuchukua video hapa. Usiukanyage.
Huyo ndo kaka wa Abasi Babu na shemeji yake
Tuwakilishe zawadi zetu, tunawapungia mkono mabwana harusi, ishara ya kuwapongeza.
na watoto wao wameleta zawadi zao, dada zake. Mbarikiwe sana. Wengine endeleeni kusogea jamani.
Tuongeze matching iwe na hatua kidogo. Hii sio ya kuingia kwenye ndoa sasa, hii ni ya kutoa zawadi.
Hiyo machi iko vizuri, hiyo ina hatua kubwa kubwa. Jamani, msimvingirishe sana.
Karibuni watu.
Umebaki kwenye viti na una zawadi, ni muda kuleta zawadi.
Kwa kama una zawadi yako maalum kwa ajili ya familia hii, lete zawadi yako.
DJ endelea na wimbo wana. Baada ya hapo, natamani mabwana harusi wetu na bibi harusi wakapumzike, wakale, wamechoka, wakapange maisha mengine.
Wakapumzike. Pumzike, wamechoka sana. Hata mimi MC nimeanza kupata njaa. Hata mimi nimeanza kupata njaa.
Sawa kabisa. Jamani, zawadi zinaendelea kuja, zawadi kisahau, tunaomba mlete zawadi.
Mlete zawadi yenu. Kikundi maalum ambacho kina zawadi.
Zawadi zinaendelea kuja za vyombo. Mbabu anasema ulakoze, ulakoze chane, ulakoze. Jamani, mlakoze wote kwa niaba ya Mbabu, mlakoze. Naomba mjipange kwaya matendo.
Vikundi maalum kwa ya matendo, muwe tayari tayari.
Kama kuna kwaya ya kanisa ina zawadi, wana matendo mnakuja nyuma ya hawa. Amina.
Harusi wetu wataenda kupumzika, tutabaki na wale wanaowatunza wazazi.
Sahau, naomba je.
Tuongeze mwendo, tuongeze mwendo wa mama.
Jamani, matendo, jipange. Jipange.
Jamani, wale mnao machi tuokoe muda kidogo.
Haleluya. Hao wanatoa zawadi yao kama mnavyowaona hapo.
Matendo, matendo jamani, nawaaminia mimi matendo. Mama amepokea zawadi yake, semeni amina. Haleluya. Baba anatunzwa hapo jamani.
Amina. Baba, naona baba anatunzwa na mama.
Baba anatunzwa, mama ametunzwa. Asante sana dada, ubarikiwe. Wanaingia kwaya ya wapanda milima hao jamani.
Wapanda milima ndio itakuwa kwaya.
Baada ya zawadi hizo, watakao watangulia kwenye zawadi ni bibi harusi na bibi na bwana harusi na washenga wao, alafu tutafuata wengine wote.
Basi baada ya kwaya,
Asanteni sana kwa zawadi tunazoendelea kuleta.
mama, karibuni mpokee zawadi yenu.
Wale ambao wanaendelea kuleta zawadi nyingine wazilete. Wakina mama wamekaa hapo kwa ajili ya kutunzwa, na hivyo tuwasha kumfanya bwana harusi.
Basi nadhani sasa baada ya matendo kutuhitimishia, tuwapatie nafasi maharusi wetu kwenda kupumzika, wakati baba na mama watabaki wakiendelea kutunzwa.
Jamani, tunaomba tuwaombe radhi kwa swala moja. Tunaomba bwana harusi na bibi harusi waende wakale, maana hawa waliowasindikiza wanaenda mbali na gari na wasubiri. Tunaomba radhi. Kwa hiyo basi tunatamani kaka sasa, kaka asimame apokee zawadi zinazokuja. Kwa heshima tunaomba hivyo, maana zawadi ni nyingi zinaendelea, lakini kwa muda huu ni muombe bwana harusi atoe zawadi kwa upande wa wakwe zake, na bibi harusi ana zawadi kwa upande wa wakwe zake. Asante.
Wazazi tukiendelea.
Na sherehe oye! Sherehe safi, punga mkono. Sasa wakati zawadi zinaendelea kutolewa, bado kuna zawadi za kuwatunza wazazi wa bwana harusi zinaendelea kutolewa. Wakati huo ikiwa bado kuna mtu wa umoja kwa ajili ya kutoa zawadi. Ya, huyo ni mama yetu mdogo pamoja na familia yake, ya, wakimtunza dada yao mkubwa. Wow. Ya, nafasi inayofuata bibi harusi ana ya. Ya. Sherehe oye! Sherehe safi. Ya. Tunaendelea kusubiria. Hii ni nafasi ya zawadi. Zawadi.
Tusikie sauti ya bibi harusi akitoa zawadi kwa mume wake. Itifaki kuzingatiwa.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Sherehe safi.
Safi.
Safi sana.
Safi sana.
Basi Mungu awabariki. Nitakuwa na zawadi chache, hata kama zitakuwa hazikidhi, lakini nitakwenda kumpatia vivyo hivyo, ninamuomba azipokee.
Amen.
Asante. Zawadi ya kwanza nitakayompatia ni Biblia pamoja na lesoni.
Amen. Amen.
Mungu atakuwa wa kwanza katika familia yetu. Tutajifunza neno la Mungu, yeye akiwa msimamizi kama baba wa familia, lakini tutajifunza kupitia mwongozo wa lesoni kama kifaa au nyenzo ya kujifunza Biblia vizuri kulingana na kanisa letu.
Amen. Amen. Mnasemaje kwa zawadi ya bibi harusi? Makofi mengi na vigelegele. Neno la Mungu ndiyo nguzo ya maisha ya mwanadamu. Haleluya.
Zawadi ya pili ataenda kutoa ni nini kilichomo humo ndani, alafu baadaye nitasema.
Mnasemaje kwa zawadi hiyo? Unaifahamu hiyo? Mmejionea kwa macho? Bado. Mmejionea? Mnaendelea kuona zawadi? Yeah. Bado. Makofi mengi na vigelegele. Hizo ni zawadi kutoka kwa bibi harusi.
Zawadi hizi nimezitoa kwake, tukiwakaribisha kwanza wote ambao mmehudhuria katika sherehe yetu leo, wazazi wetu pande zetu zote mbili, na kwa neema ya Kristo katika familia yetu hatutakosa chakula.
Amen.
Na hiyo zawadi nimetoa. Basi Mungu awabariki.
Amen.
Na zawadi hizi nilikuwa nimezigawa. Biblia na lesoni ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili. Hayo mazao ni siku ya Jumatatu, siku ya pili ya juma.
Na.
Tunaendelea.
DJ, karibu. Yeah, bado kuna DJ, shikilia, shikilia.
Nimetoa zawadi ya saa kwa ajili ya kiwakilishi. Mungu atusaidie tuwe watunzaji wazuri wa muda na kila kitu kifanyike kwa wakati wake.
Amen. Bado, bado. Makofi mengi na vigelegele.
Hiyo ni zawadi ya siku ya 4 ya juma, ni wallet. Ni kiwakilishi tu kwamba Mungu atusaidie tuwe na nidhamu ya pesa. Cha Mungu tutampatia Mungu, cha matumizi ya familia tutafanya hivyo, na kuwasaidia wale ambao tutaweza kulingana na kiasi ambacho Mungu atatujalia pia.
Amen. Mnasemaje kwa zawadi hizo? Makofi mengi na vigelegele. Yeah. Na bado, bado.
Na hii ni zawadi ya siku ya 6 ya juma, yani Ijumaa. Ameshaviona lakini sitaonyesha hadharani. Nimefanya hivi kama maandiko yanavyotufundisha, na hata leo mchungaji ametuambia pia. Wazazi mpo, wa viongozi wa kanisa, wachungaji na wazee wapo. Pale ambapo tutahitaji msaada kwa ushauri na mambo mengine tutakuja kwenu. Lakini sio vyote kama hii zawadi nimeonyesha hii hapa, lakini Tutaonyesha nini kiko ndani yake. Sio vyote tutawashirikisha nyie, tutaenda kwa Mungu pia. Vitakavyotufanya tuwafikie kama wazazi na washauri, tutawafikia pia. Mungu awabariki.
Mnasemaje kwa zawadi hizo? Bado tena.
Hii ni zawadi ya siku ya saba ya juma, haina chochote. Nimempatia hii pia ili ni kiwakilishi. Kwanza siku ya saba ya juma ni sabato takatifu ya Bwana, siku ya starehe. Ndio maana hata leo tuko hapa pia. Lakini kitu kingine, katika shughuli zetu za mikono, mahali popote kwa ajili ya kutafuta riziki, ukikosa kama unavyoona iko tupu, ni sehemu ya maisha pia. Hatutakata tamaa, bali tutazidi kusonga mbele na kuomba Mungu atupatie kwa wakati mwingine.
Amen.
Basi Mungu awabariki. Hapo ni mwisho wa zawadi ambazo nimeandalia mume wangu.
Amina. Makofi mengi. Naam, hiyo ni zawadi ya bibi harusi kwa mume wake. Basi kabla ya chochote kile, naomba nimpatie nafasi kiongozi, kuna tangazo fupi tu. Basi muda umewadia wa maharusi wetu kutoa zawadi upande wa bibi harusi. Wazazi wa bibi
Kwa wazazi wa upande wa mke wangu, niwaombe baba na mama wasimame nikabidhi zawadi zao. Na wajomba wa mke wangu, karibuni tusimame nikabidhi zawadi hizi. Naenda kukabidhi zawadi kwa shangazi mkubwa wa mke wangu. Karibu shangazi.
Shangazi anaenda kupokea zawadi. Makofi mengi na vigelegele. Shangazi amepokea zawadi kwa heshima kubwa. Akiendelea kushukuru kwa zawadi aliyopewa.
Naenda kukabidhi zawadi nyingine kwa shemeji yangu mdogo wa mke wangu. Karibu.
Shemeji anaenda kupokea zawadi. Ya bado zawadi zinaendelea. Ya wazazi upande wa bibi harusi, naomba mketi. Naomba mketi.
Naenda kukabidhi zawadi kwa wazazi wangu, baba na mama. Karibuni.
Wazazi wa bwana harusi nao wanapokea zawadi kutoka Kwa watoto wao. Baada ya hapo nitatoa nafasi upande wa bwana harusi. Karibu kwa neno.
Ndugu zangu, mimi sina mengi zaidi ya neno moja tu. Ni neno dogo sana, lakini lina maana kubwa sana. Ndugu zangu, mimi nasema
Makofi mengi na vigelegele.
sana, tunawashukuru kwa yote mliotusaidia. Asanteni sana, tunashukuru kwa yote mliotujalia.
Amen.
Asante sana kwa wema wenu na kwa upendo wenu, na Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen. Naam.
Pale mlipotoa, Mungu awazidishie.
Naam.
Tunasema asante sana. Karibuni kwetu Mbeya, nasi tuje tuwaone, nanyi mje muangalie ukarimu wetu.
Naam. Amen.
Asante sana.
Naam. Makofi mengi.
Bwana ni mwema wakati wote. Sijui kwamba nisemeje. Yaani hapa nikiangalia sijui kana kwamba niweze kusemaje. Ndugu zangu, natoa shukurani zangu zote kwenu. Niwashukuru ndugu jamaa na marafiki waliokuja kutuunga mkono kwa ajili ya kijana wetu aliyefunga ndoa leo. Wapo wale wenzangu ambao wakati mwingine tulikwazana.